Oza. Subscribe hapo Street Vybez TV bana. Ghetto bana ni stupid tugonyere bana. Much love kwa mafans wote. Bana, mkeep it locked. Mimi nabambika venye Kasaboss at least ametembea ghetto. Ijalishi hata kama si ni wasanii wenye tuko hapo on top, bado hapa ghetto kuna wasanii wenye wanaweza roga. Niko hapo na Kapelo Official, niko na Sanse hapo. Bado leo nataka wa show talent zao na wasell. Sanse, kama myuko idhaa, semeni tu ni watu watatu. Sana mbona muyuko hapa na nawaongelea?
So wakuja hapa nyuma, kamini nyuma, kamini nyuma basi, kamini nyuma basi.
Mbona muyuko hapa na nawaongelea?
So iko hivi, for the first time, for the first time, for the first time on Street Vybez TV we are having mkubwa mwenyewe.
Yeah.
So sasa nataka kwanza watu wajue uko na two songs imedrop.
Yeah.
Nataka tuanze na song ya kwanza, performance. Hebu tufungulie hii.
Yeah. Yeah. Ni stu nyere, ni stupid.
Stupid boy. Leo na kido.
Yeah. Nibonge chet kama three men sami, kakofiti nikakwela kakona flatami. Siwezi kula nao moja sahani, chunguza kwanza ndio ujue una beef kina nani. Sina masaa juu time is money, saka sharps niko rampage na mbogi fulani, samahani namna gani buda uhali gani? Mi ni legend kama Biggie na Pac, ndio maana nimekaa mkuu wa chafa kwa hii track. Big fish bado unaweza niita shark, hizo madogi zezo weria ziwache kubak. Sikuwadi mi ndio man of the match. Hey, kujicompose, acha nijicompose, kujicompose, acha nijicompose, kujicompose, acha nijicompose. Saizi ndio najicompose, kujicompose, acha nijicompose, kujicompose, acha nijicompose, kujicompose, acha nijicompose. Saizi ndio najicompose. Pose, acha nijicompose, kujicompose, acha nijicompose, kujicompose, acha nijicompose. Saizi ndio najicompose.
Nishavuta bongo mwenzako nina roho, nimejipa loto mwenzako nina do, vile najikompo sema komando, twende juu chini panda kangaro, ombe na nombe ya mama kadije shiti, vile nakapenda dada ndio siwezi chiti, sitaki sorry mob hapa ni mavijiti, kama nipa nipe mo mpaka kwenye kiti. Leo penzi nalitwala kwa bartender, acha nijicompose akapela, cheza game fulani hatari, cheza chumba dela, niko na on toes Undertaker, turn around, onyesha lichokupa mama, tunacheza rumba rege ama kainama, nikumal lazima leo tunaitana, unapenda rumba rege leo taitana.
Kujicompose, acha nijicompose, kujicompose, acha nijicompose, kujicompose, acha nijicompose. Saizi ndiyo najicompose, kujicompose, acha nijicompose, kujicompose, acha nijicompose, kujicompose, acha nijicompose. Saizi ndiyo najicompose, mimi si boy wa kisos, tumbo kubwa unaweza nita recross.
Jua bado mimi nasikizanga
World boss, dem ni wa Lego nyako manzete Ramos. Go broke ndio wa kisos, hizi kama mizigo. Gano.
Baraka za Mwenyezi mimi
Jua zitamu. After this na kido, mimi najua ni mental.
Yani kwa
DJ, DJ tulia.
DJ, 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 tulia, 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 tulia. So the goat. Wanasema wewe ni the goat. Umeona hata goat imepita hapo. So guys, kidogo tu. Niko na maswali mbili, stupid boy.
Yeah.
Kidogo tu. Tumesema anaitwa nani huyo?
Na Edgar!
Sasa.
World Boss!
Okay, sasa. So tutulieni, wacheni tutulie tusikie msanii. Tutulieni tusikie msanii sasa.
Yeah.
Haya, ambia watu wako watulie kwanza kidogo. Waambie watu watulie kidogo.
Chair. Woza woza, mimi kama lazy billionaire in the ghetto. Hakuna, mimi naitwa lazy billionaire bana. Na niko na two tracks hapo kujicompose na kawom kwa chuom na mandom bana, na niko kwa hood.
So guys, keep quiet, keep quiet, keep quiet.
Lakini kwa sababu usiulize hata mwenye
Haya, wacheni tuongee na msanii. Wacheni tuongee na msanii.
niseme niliibiwa.
Haya, sasa tuko ndani ya ghetto.
Yeah.
So iko hivi, stupid boy. I've been watching you kama Kasaboss for the longest.
Yeah.
Wacha nikwambie pale mimi nilikupendea zaidi.
Yeah.
Unaona ile time ulikuwa umepiga verse yako, umeanzia kama umevaa kitu kia brown hivi.
Monchoka. I think ni Monchoka.
So I think wacha nikisema ukweli, because you know as Kasaboss mi moving na what is real.
Yeah.
Mi sifanyangi gimmicks, and from that day I saw a talent kama Kasaboss. But tujawahi meet, Hatujaifanya kazi na tumemeet leo ya kwanza.
Ah. Nice to meet you. Ah.
So leo tumekuja hapa basically kama Street Vybez TV because of your invitation.
Ah. Yeah.
Na nataka tuongelele hii ngoma yako yenye imetoka na the next song tutasikiza.
Yeah. Yeah.
But before tuendelee, nataka swali ya kwanza. What is your new strategy ya kupush music yako?
Mi strategy yangu ya kupush music yangu ni as long as unajua hata bibi hawezi kukosea mara moja uchoke na yeye, so that kama we ni fan na unapenda mziki ya Stupid Boy, juu sijaanza mziki leo by the way, mziki nimeanza since 2016 2015. Kama we ni fan na uko interested na unabambika na mziki, mi mafans, I do it for the fans bana, I don't do it for myself, so that kama we ni fan, mi nitazidi kuwekelea kazi, sitawahi noga na mziki na sitawahi choka, nitazidi kuwekelea kazi.
So that's the strategy, ni kuwekelea kazi. Na talking of kuwekelea kazi, my brother, for the first time in your lifetime, nimeona unaangusha tracks baada ya track.
Ah. Yes.
Manager, hebu kuja hapa. Kwa hiyo manager, there's a manager, kuja hapa. Kuja hapa. Kuja usimame hapa. Nataka before tuendelee sana na Stupid Boy. There is something I've seen that is really new and strategic. This guy is now talking less on media platforms but doing much in making the music enye anafanya sahi. So strategy yenye amesema yeye ni kutoa mziki na tumeona akitoa mziki. Is that the new strategy yenye tuna expect sahi? Hakuna story, ni mziki after mziki after mziki.
Saizi hakuna story mingi. Saizi ni music after music.
After music.
Na kubish.
But sasa kama manager, huu kijana ni kijana inaimba ngoma ya mziki ya streets ndani kabisa. It gives us a reflection of what is really happening in the streets. Waliweza kushikana aje na unaona tupatia ka taste kaingine kako relax, kako chilled, kakututoa pale nje. How did it come? How do you feel working with Stupid Boy after hiyo swali yako?
Oh.
Ilikuja aje hii mix?
Hiyo hii mix vile ilikam. Acha nikwambie hii mix vile ilikam ilikuwa tu freestyle mtaa, unaona? Ilikuwa tu freestyle mtaa, tukaona hii kitu tunaweza make ikuwe something.
Ikuwe something. Stupid Boy, before tuongee na msanii mwenzako, is that the case? Mlikuwa mnapiga tu freestyle ikakuwa ni noma sana.
Hapana, mi kenye naweza sema, unaona Kido ni msee mwenye pia yeye amegrow Gota City by the, but mi venye nilimuona niliona at least analeta another level of music, cause hata ukiangalia my first music venye nilitoka rehab, I think nimepiga mapiano inajiita Hauniwezi, Hauniwezi kwa hii game. Can you play for me that song kwanza?
Weka hiyo ngoma.
Alafu ndo nikakuja nikajua kwamba wasanii wa Kenya lazima uchange style. Unaona yeye anaimba kama Darasa. Sasa mimi nilikuwa nataka kuchange hiyo vibe ya venye wasanii wanafaa kuimba, so that hebu cheza hiyo ngoma Uniwezi juu hizi matrack zote, at least ngoma ya Kawom kwa chuom na Mandom nimeimbia society vitu zenye vijana wana go through, and hiyo ndio reason yenye imefanya nika hadi unaona nikiimba mapiano.
Okay.
Na by the way imepika, I think saizi iko 30K 3 days ago.
Nice. Nice.
Ama iko ngapi hapo?
Umeipata?
Tuko Nyere, ni stupid.
I think hadi iko na video. Ni stupid.
Niko na chief leo.
Ja, ni stupid.
Tuko Nyere, gota tujai bugda.
Bugda. Boy tunakuulize utaambiwa hapa kuroga ni matopo utadhani nimelaniwa. Lunch usiku ni matoko suku kucha kulaliwa kanalia nikatoka kuna mchezo kuzaliwa. Ganji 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 mabola hawakanji wale siku hizi stupid nimekuwa mtiaji. Nikipata pesa nina spend tu kwa bangi hawajui kuna best need kama vile maji. I got you baby boda tutavuka nikiroga wanalia niboza nimevuta. Uliza odu bujufisi ama uliza buba nimetoka rhyme nimeandika kwa ukuta. Nikitema zangu zako nitajivuta mimi ndio buda mabuda mabuda wanadunda okokera keroko jogo sharabia club nikigia basi zangu ni bia uko na kwa chuo mbuda boss kimbia kawe ni manzi wa Kanairo karibia tejapatikani ni kwa nini na ni nini mimi nashindwa kuamini mpaka napiga mara pili juu akili imejaa. Pull up, hebu tulia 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 tulia. Ona cheki, mimi sitaki kusifiwa na sitaki mdomo, enda uzoe bwanako wewe, unasikia? Hapana, nanipigia kelele bana. Kwani wewe toa wivu kwanza tukuone mzuri
Wachana, kuja hapa. Wewe msanii.
kwa hii game.
Weke hiyo pause kwanza. Hiyo mziki imekuwa mzuri sana. Wewe labda umesikia watu wakienjoy sana.
Pendi kelele zake.
Upendi kelele yake. Ah, tutulie, tutulie. So I'm loving what you are doing na kenye unasema. Na kuna kitu umesema ya maana that you may understand that Kenya Inahitaji uweze kuwa versatile.
Different vibe, different vibe.
Unaweza leta vibe different.
Hiyo ni ya mapiano, I think.
Ne. Hiyo ni mapiano na ulipiga poa sana. So guys, if you are watching this artist for the first time, huyo anaitwa Stupid Boy. Stupid Boy is one of the rising artists from ghetto na ametoka side ya Gota City na sasa ana push mziki venye inafaa.
Stupid Boy. Hiyo.
So kindly make sure that you subscribe on his YouTube channel.
Kiza hiyo ya tatu Kasaboss.
Ini kachuo.
Hii ni kwa chuom.
Weka kwa chuo, weka kwa chuo.
I think saizi iko.
Iko ngapi? Wacha tuione sasa hapa.
Cha tuione.
Umeiachilia jana na iko 11K bro. Lakini wacha nikwambie kitu bro. Hii ngoma ni kali na inaweza itulisha. Hebu ipige.
Naweza kudunga joki umadmunga ni namle deli manze mina sundua mchuma masiting deli na mkuna kuna massage kibir natumia kaluma tanda na dos ndula bado ni za puma na si uongo ati stupid anapenda kuma dhani doni dunga na look ni fisa look ni amtumba.
Pull up. Unapenda nini my brother? Tumeanzia from the top.
Stupid anapenda Wenyere ni stupid.
Nice one. Stupid. Talk to them ati.
Yeah. Naweza kudunga joki umadmunga ni namde deli manze mina sundua mchuma sini painting deli na mkuna kuna sibir natumia kaluma tanda na dos ndula bado ni za puma na si uongo ati stupid anapenda uma wateke utadhani Joni Dumba na look ni fisa look ni ya mtumba jo nikauom kwa chuom na mandom nikauom kwa chuom na mandom nikauom kwa chuom na mandom kwa chuom na mandom kwa chuom na mandom nikauom kwa chuom na mandom nikauom kwa chuom na mandom nikauom kwa chuom na mandom kwa chuom na mandom kwa chuom na mandom. Busasi hiyo gunga umoja kibira ishie lunga lunga nowadays manze hakuna lugha na sadiki bir tukiadisia puya niliachianga punda ama niko dunda ndio maana naomoka niko na mabunda kawom kwa chuom na mandom nikawom kwa chuom na mandom nikawom kwa chuom na mandom kwa chuom na mandom kwa chuom na mandom hii nikawom kwa chuom na mandom nikawom kwa chuom na mandom nikawom kwa chuom na mandom kwa chuom na mandom fulo.
So, tafadhalini for the respect of this song, for the respect of this song, wacheni niongee na msanii wangu. Sasa mi naweza kuambia hivi Stupid Boy.
Yeah.
Mimi kutoka nianze kusikiliza mziki yako yote.
Yeah.
Hii mziki umenipatia vibe, naweza kuwa kwa nyumba, ni relax tu nisikize hiyo ngoma kama nimetulia.
Kwani pia wewe unakuanga mtu wa matire?
Na wale mavijana, unajua umeimba vizuri.
Nikawom tu Yeah.
Umeimba vizuri. Hiyo music imetulia, kwa beat iko fine. Hata niko sure mtu mwenye ako shughuli anaweza tulia tu vizuri apige kitu.
Kawom.
Hiyo ngoma uliandikaje?
Hiyo ngoma baidha. Yaani ni ile meditation ya vijana venye sometimes wao umedi. Yaani mimi nasema kwa kona kama hii, naona kama wasaizi wako kawom kwa chuom na mandomu. Yaani judi kawom kwa chuom na mandomu.
Yaani music ya
Ni storyline bana.
So sometime back nikianza Street Vybez TV, nishaipata na vijana wengine mahali, sitaki kuambia ni akina nani, lakini walikuwa na kudiscuss.
Yeah. Yeah.
Wanasema Kasaboss hujamit, kuna kijana mwingine aandikangi mirista.
Yeah.
Ukimpata tu ametulia, enda pale Sowe, alikuwa ananiambia so Soweto hapa Sowe. Ananiambia ukienda utapata na kijana mwingine ati kazi yake ni kupiga tu, anaweza kaa tu hivi apige mirista. Na nikakumbuka nikakwambiaje, siku moja nitakuletea tiki mapesa, mtoane mbio tujue Kenya nina.
Yeah. Yeah. Sasa hebu nipatie beat kwanza tujue yeye ni nani kwanza, nipatie beat.
Uko sure?
Ai.
Uko sure?
Mimi niko sure.
Aya, sasa utafanya hivi because
Mimi sidhani kama kuna mtaa inaweza freestyle na wasanii wa West kwanza mjue mko chini kama be.
awachana na wasanii. Wewe sasa ni big brand.
Yeah.
Wewe sasa ni big brand, wachana na wasanii wengine na hiyo.
Yeah.
So actually the reason I'm here na wewe, acha nikwambie brother. A lot of people wakikuja streets wanataka kupush tu ile kitu ina trend, unaona? Na hawataki kuzingatia the talent itself. Mimi nataka kuanzia leo kwenda mbele, peana interviews za mziki peke yake.
Sawa.
Hivyo tu.
By the way, Kasaboss venye amebonga for now bana, stories za moshene hapo internet, stories za kuulizana ulizana maswali mi sitaki.
Wache kwa tu music peke yake. Mambo ingine wachana.
Wacheni nifanye mziki yangu, mimi msinipatie pressure.
Wacha ikae.
Cause hii mwaka mi nimeamua ku upload back to back. Hata on Tuesday bado wait for my video. Tomorrow tena I have another video.
So kitu ingine wewe kuja hapa. Unajua mimi ni Kasaboss.
Na kama Kasaboss, mimi najijenga bado sijafika. Na mimi nakuja kurun streets. Na mimi nakuja kurun kibosi. Pia si tumegrow, tuongeanga sana, tutasema pale tulitoka. Hiyo tumewachia watajua baadaye. Lakini nataka muelewe kitu moja, sisi tukawa tumetoka huku. Everybody, sisi ni we have a content that no one has. Umenielewa? And these people, what they want, wanatakanga ile content ya kukula upepo. Mimi nasukumanga vijana wajulikani, kijana hajawahi onekana. Umenielewa? Huyu ni msanii sahihi. Wewe kama manager ukitry to avoid kama, na kama anataka kitu ya kuongea juu msanii afai afungwe, aongee kwa YouTube channel yake na kwa IG yake, TikTok yake, tupate hizo story kutoka kwa page yake. Unanielewa? But the key thing ni let's just push music because he's talented. Umenielewa? Atoe tu ngoma, sukuma ngoma. Mkitaka story ingine, nyi someni kwa karatasi. Sisi tuko shughuli because imagine sasa hivi venye amekam anatoa back to back, back to back. If he continues like that in the next around kitu kama tuseme a year atakuwa ameunderstand nini. Na unajua mimi naweza sema hivi, this guy is very smart. Nishai watchingi music yako nini interview yako fulani na Munga hivi, tulikuwa tuna watch na mabuda fulani. Wananiambia huyu kijana, watu wanajua huyu kijana ni smart aje. Na ndio maana pia wewe si rahisi utumike because you know what you want.
Yeah.
Unanielewa? So the key thing ni find yourself probably in your music. If God amekuweka hapa na nimesikia bado utakuwa ulisema utakuwa na create content.
Yeah.
So wewe content yake a create ayoko juu anajua kuongea. Huyu anataka kamera na mic. Nasema leo sifanyi mziki, leo hata sijui nini nini, alafu kidogo tumuone studio.
But for now mafans wangu for now, kama unasikizanga mziki ya Stupid Boy bana, for now mimi nimechoka na kutulia.
And ameweka
For now ni back to back, back to back.
back to back.
Tunajaribu kuipush na Gazelle at least na kidogo tuone mali penye hii industry inatupeleka.
Kido is a producer bado ama? Music artist peke yake. Ulipatana aje na Stupid Boy? Watu wanasemanga Stupid Boy ni hard to work with. Hebu acha wewe usiongee. Nataka utuambie ukweli. How is it working with Stupid Boy in a studio?
As in, unajua kwa wale ambao wamjui, kwa wale ambao wamemwona maybe kwa mara ya kwanza ama kwa media, wako na hiyo mentality kwamba ni mgumu kuwork naye, lakini the more utakuwa close na yeye ndio utajua kumunderstand, utajua venye mnaweza work very easy bila kusumbuana. Yeah, mi tumepiga naye ngoma Jicompose, it's in a go.
Kwa hiyo ngoma tuambie ukweli, alikuosha hakukuosha?
Ah.
So guys, mimi I'm really happy. I'm just here for one main reason. Guys, we are pushing music ya our young man Stupid Boy. Channel yake nimemwekea hapo ngoma yako latest yenye imenibamba kabisa za Kawama hapo, Kawam tu hapo.
Yeah, much love. Ni juu nikawom kwa chuom na mandom.
Nimekuwekea hapo link. So guys, make sure you go and subscribe, go and watch. Supportini Stupid Boy sana sana sana. So maana ya nini?
The meaning of composing yourself.
So these girls, they want to know what is the meaning of composing yourself.
I can answer that.
Kujicompose. Kujicompose.
Mimi naweza jibu hiyo.
Kujicompose mimi design kujicompose yangu, unajua siku hizi kila word ni sheng, hata English ni sheng. Mimi nikisema najicompose ni kujita kikao, kujiuliza mimi ni nani na ni nini nafaa kufanya. Sasa nikisema nataka kujicompose ni kikao, na hizo meaning zingine mimi sitambui. Kujicompose yangu ni kikao, bado najicompose.
Na sio ndio meaning?
Muuliza ametoa jina kujicompose wapi?
Eh?
Katoa jina kujicompose.
Hebu ati umesema?
Stupid boy, I got one question unto you. I want to ask you, do you know the meaning of composing yourself? I want you to reply me. No.
Ameshasema hiyo.
Hajaipata.
Amepata correct.
Alitoa wapi?
Au si ni msanii?
Dictionary ziko. Dictionary.
So Zakao, aya, it is you.
I'm the one who brought that slogan. So, sorry, Edgar, in any case, I'm going to offend you. Wait, let me compose. Edgar.
Okay, wacha tumalize.
Sorry.
Nita have an interview with you.
No, Edgar, naongea na mimi.
Nita have an interview with you.
Edgar, in any case, I'm going to offend
Wacha nita have peke yake.
Utamchukulia interview peke yake.
I will do an oh, sikuwa naelewa.
Huyo ni content creator. Huyo ndo alikuwa anasema ni mtu wangu ananiharibia.
Oh, okay, sasa. So guys.
Na uwakaa tusiweke hapo.
Sasa. So guys. So talk to your fans ya mwisho ndio sasa utafungua ile ingine ya kuleta artist wako.
The truth, yeah.
Cheki mimi mafans nilikuwa nabambika sana. Saizi at least najaribu kupush mziki yangu. At least ukiangalia ni Stupid Boy Tugo Nyere Instagram, Stupid Boy Tugo Nyere TikTok, Stupid Boy Tugo Nyere hapo YouTube.
Saizi vitu zote everywhere zinapostiwa kwa account yangu. Hapo before vitu zilikuwa zinauploadiwa kwa account za watu, sijui venye hadi kitu yenye na gain, sijui venye na own, sijui venye hadi vitu zote nilikuwa napangwa. So for now saizi ndio I just compose myself. Saizi ndio mimi nimeamua kujicompose. Na nikijicompose na hiyo video ni on Tuesday, hiyo video ni on Tuesday, mafan keep it locked. Video tumeipiga hapo Mlolongo Club Connection bana. Much love kwa mwenye alitupatia venue. Pia nabambika sana venye Kasaboss ametutembelea huku ghetto.
Pia mimi nashukuru sana ulini invite. By the way guys, he is the guy who invited me.
Yeah.
Na akaniambia Kasaboss, kuja tuongee mziki. Na mkiangalia interview yetu tumeongelea mziki peke yake.
Yeah, it's all about music bana.
All about music.
It's all about music.
I love your transformation and naomba Mwenyezi Mungu ye mwenyewe akuguide na akulead vizuri kwa muziki yako.
Hii mwaka lazima tupush. Hii mwaka lazima tupush.
Okay, nice.
Hii mwaka lazima tupush. Hii ni mwaka yenye nimeamua kuonyesha watu. I just want to show my talent and sell. Hii ndio mwaka yenye naonyesha talent yangu na ni sell bana. Kaa uko na any support, Stupid Boy Tugo Nyere hapo, much love. Kama unaweza makinika kitu kidogo, hata msanii apush mangoma. Sasa watolea back to back after every 2 weeks, 2 songs back to back.
Na uko na site ya kusaidia kuwekewa kitu. Wapi ndo unaweza wekewa kitu? Wewe manager, kuja. Mtu labda ameona ukijana ametransform ukweli. Na sasa ni mziki back to back. Anaweza wekewa kitu wapi?
Namba iko hapo hivyo kwa bio.
Kaiko kwa bio unaweza tuambia. Kaiko kwa bio unaweza tuambia hapa.
Namba iko hapo kwa bio.
Bio ya?
Bio ya Stupid Boy Tugonyere.
Aha.
Kama una feel uko na any support bana, wewe unaweza support. Hata kama watu wanasema acha nisiongelee juu si hiyo imetuleta.
Usijaribu. Tulisema sasa ni mziki peke yake.
Sawa, sawa.
Street Vybez TV is all about music.
Street Vybez TV is all about music bana, sio mbwembwe.
Na mimi najua ukiendelea na hii pace uko nayo, in the next 3-4 months utakuwa ume streamline your music na uta understand what you really are doing in your music na itakuwa so easy for you.
Lazima na pia nyinyi kama mayouth bana, mwende msupport hiyo ngoma ya Kapao inajiita huku ghetto bana.
Ah, umeona kijana wangu? So guys, wacha tufanye hivi.
Nimeona Kapao huku ghetto bana.
Hii nakaa tunaweka TikTok.
Inanibamba.
Hii asi hii yenye nasema sahi.
Wena.
So guys, Stupid Boy amerate msanii wangu anaitwa Kapao huku ghetto.
Huyo kijana ako fiti.
Na Stupid Boy umeniambia unataka collab na kijana wangu.
Kapao ako poa, Kapao anafanya job poa. Alafu mi napenda hiyo spirit yenye ako nayo. Unajua mi music naangalia according na vitu zenye watu wana go through, alafu pia video venye inapangwa script inaonyesha nabambika Kasaboss.
Nisalimie basi, si unaangalia mwenye amepanga kila kitu.
Big up Kapao basi.
Big up Vision Vibes pia. So mimi msanii wangu rule na kwa tu rahisi. A nice audio, a nice video, wasanii wa kuepoa na wewe najua hiyo unaweza.
Yeah.
So guys, nataka mniambie hapa.
Yeah.
Hawa ndio wanatuambia usiseme Kasaboss alikunyima ama useme wewe na wewe kitunyima tujue. So nataka mnivotie hapa. Wengi have it. Collabo ikuje isikuje. Collabo ikuje isikuje. Watatuambia. Msanii tukienda juu huyo unajua ndio ametuleta hapa sana. Wakupate wapi kwa peje zako kila mahali?
Naitwa Kido, FB, IG, TikTok, YouTube,
Na nimesikia jina Kido sana lakini sielewi nimesikia wapi.
Keydoh, Kido.
Kido, and you are not a producer.
I'm not a producer, I'm an artist.
Okay.
Ngoma inakuja back to back venye msanii amesema ya.
Na luku ni artist. Umeona hiyo luku ya artist?
Alafu nilikuwa nasemaje?
Ah.
Mimi for now bana, mi ni msee mwenye nilikuwa nabambikanga sana na freestyle, na sikuanza peke yangu, nilianza na Sanse hapa, niko na Spice hapa, niko na Sanse, niko na Spice.
Hiyo sasa ndio next hiyo video. So guys, tumemaliza our first video, tunaenda kwa next video, make sure you watch it. Today kijana ameniambia Stupid Boy lazima aoneshane wasanii wao wa area yao, because by the end of the day imekuwaga tu ni yeye anaonekana. Sasa nataka kuleta wengine waonekane.
Yeah.
So guys, make sure you watch the next video. I'm out.
Edgar, mi.